Tutaendelea kusimamia mapokezi ya mzigo uliofika leo na tutaangalia bodi ya korosho ifanye mgao kama ilivyofanya ili uende maeneo mbalimbali ya Tanzania ambako inataka kwenda kutumika. Kama mkoa, sababu inashukia hapa, tutasimamia kuhakikisha kwamba baada ya kupokelewa na kuhakikiwa mzigo huu unaoshuka leo, basi usambazwe kwenye mikoa yote ambayo inapaswa kupata mgao huu wa pembejeo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Kwa mahususi kwa mkoa wa Mtwara, baada ya kupokea na kuhakikiwa, ni lazima hatua za haraka zichukuliwe kisha mzigo huu sasa unakwenda kwa wakulima kama ilivyokusudiwa. Rai yangu na wito wangu kule kwa watendaji kama mamlaka za wilaya na hasa kwenye kata ambako kuna zile kamati za pembejeo za kata na vijiji, mzigo huu au viuatilifu hivi vifike kama ilivyokusudiwa. Tuna maelekezo tushatoa na mwongozo ushatolewa, wazingatie miongozo tuliyoitoa na viuatilifu viwafikie wakulima kama ilivyokusudiwa. Kwa walio jaribu kukiuka taratibu, na tumechukua hatua. Nipende kutoa taarifa pia katika wilaya ya Tandahimba kuna takriban lita 400 zilijaribu kuchepushwa, tunashikilia watu 12 katika hatua hizo. Katika hao wanne ni watumishi wa serikali na nishatoa maelekezo. Nipende kutoa taarifa kwamba tumewasimamisha kazi watendaji wawili wa vijiji na maafisa kilimo wawili ambao walijaribu kuhujumu zoezi hili. Kwa hiyo ndio kama fundisho kwa wengine kwamba tunapofanya zoezi hili umakini uelekezwe kama ambavyo serikali imekusudia kwamba wasimamie zoezi hili, viuatilifu viwafikie wananchi kama ambavyo imekusudiwa. Na hao tutakamilisha taratibu za kisheria, watafikishwa katika vyombo vya sheria mapema iwezekanavyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuhakikisha zao hili la kimkakati linapata viuatilifu hivi kwa wakati, na viuatilifu hivi maana yake vinakwenda kuongeza uzalishaji. Inawezekana visitoshe, lakini kwa hiki ambacho tumekipokea tunao wajibu wa kuishukuru serikali yetu. Leo tunashuhudia mapokezi ya viuatilifu hivi salfa tani 5623. Hii ni moja kati ya sehemu ambayo ya mapokezi ya salfa ambayo kwa ujumla tunatarajia tupate salfa iliyoagizwa tani 25,000. Kwa hiyo hii inafanya sasa kufikia tani 10,000.